What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world. Alikiba na Jokate bado wapo kwenye mahusiano. Well, mahusiano ya wawili hawa bado yapo, ila katika namna nyingine tofauti ambayo ni kikazi zaidi katika lebo ya muziki ya msanii Alikiba. Swahiba wa siku nyingi wa Alikiba, Abby Skills, amefunguka kuwa yeye, Jokate pamoja na wasanii wengine wako chini ya lebo ya Alikiba. Mpaka sasa hakuna utambulisho rasmi wa lebo hiyo wala wasanii wake, ila Watanzania wanategemea mengi makubwa kutokana na nguvu ya ushawishi na uzoefu alionao Alikiba. Aslay anahujumiwa kimuziki kufuatia tukio la watu kushtakia katika mtandao wa YouTube video ya wimbo mpya wa Aslay na Tamba. Wimbo huo umeripotiwa kuwa uko kinyume na maadili, hali iliyopelekea watazamaji kutakiwa kuhakiki umri wao kama ni juu ya miaka 18 kabla ya kuutazama. Meneja wa Aslay Chambuso ameongea na Babu Kubwa juu ya tukio hili.
Kuna Watanzania ambao hawapendi maendeleo ya Aslay, wametuma email kule YouTube kuwaambia kwamba video haina maadili, ni video ina matusi. YouTube wakaifungia, ni kwamba huwezi kuiangalia mpaka uwe na miaka 18. Sasa sisi tumeongea na mpaka BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa la Tanzania, video iko sawa. Kwa hiyo YouTube imesema wakatufungulia video yetu hii.
Diamond amenisaidia sana. Malkia wa muziki wa asili Tanzania Saida Kaloli, ambaye siku za karibuni amefanya comeback kubwa na wimbo wake wa Urugambo, amefunguka kuwa Diamond Platnumz, ambaye mwaka jana alitumia vionjo vya kazi yake ya Chambua Kama Karanga kutengeneza hit song ya Salome, amemsaidia sana katika mambo mengi kisanaa na kimaisha. Saida ameongea na Babu Kubwa na kusema,
Watanzania ambao tayari walikuwa wameshakata tamaa katika muziki wangu wa asili ya Saida Karoli kwamba kuna nipoteze uhai. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo Diamond amenirudisha hewani na nimerudi ni kazi yake Diamond. Na vile vile kazi zingine ambazo nazipata kwa sasa na visenti vidogo vidogo hivi ninavyovipata kwa kujikimu na familia yangu, naweza nikasema ni mchango wake mkubwa.
mahari ya binti wa mfalme Mswati si pesa. Si rahisi kumwoa binti yake mmoja tu, hata kama utamfanya mke wa pekee. Unachotakiwa kukifanya kumpata binti huyo anaitwa Sihanyiso, unapaswa kuwa na ng'ombe 300. Mahari ya Sihanyiso imefahamika baada ya jamaa mmoja kutoka Malawi kupeleka ng'ombe 50 na pesa kidogo kama mahari, kukataliwa na kuambiwa alete ng'ombe 300. Piga mahesabu hapo ulipo, ng'ombe 300 ni shilingi ngapi? Kisha jibu utakalopata ujitathmini kama una uwezo wa kumuoa binti mfalme. Sihanyiso ana umri wa miaka 30 na ni binti wa kwanza wa mfalme Mswati aliyezaa na mke wake wa kwanza katika wake 15 alionao. Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baab Kubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at Baab Kubwa TZ.